Habari, naitwa Dr. J. Karibu katika channel hii kama ndo mara yako ya kwanza ambapo unafungua channel hii. Hii ni channel ambayo inajihusisha na masuala ya mahusiano na changamoto mbalimbali ambazo zinazowasumbua watu mbalimbali katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Nimepokea swali moja kwa dada mmoja ambaye anauliza, anasema, "Dokta, kwa nini wanaume wengi siku hizi wanapenda kinyume na maumbile?" Iko hivi, kutokana na sayansi na teknolojia kwamba imeongezeka kwa kiasi kikubwa na wanaume wengi kupelekea kutazama sana sana picha za ngono. Samahani, kuna pikipiki inapita hapo kidogo nje ya ofisi yangu. Kama utapata shida ya kelele kidogo, tusameheane kidogo, naomba tuweze kuendelea. Kwamba kutokana na wanawake wengi leo hii wanaume wengi wanatazama sana picha za ngono, hali inayopelekea kutaka kuanza kujaribu kufanya kinyume na maumbile kama ambavyo wanaume wengi ambavyo wanaofanya kwenye picha za ngono. Na pindi wanapojaribu, wanaporudi sasa kumwingilia mwanamke katika njia ya kawaida ambayo ni njia ya uke, anajikuta anakosa ile hali ya kubanwa, ile hali ya kubanwa ambayo huwa anaipata akiwa kwenye maumbile yale ya nyuma ya mwanamke. Anapoikosa pindi anapokuwa sasa amemuingilia mwanamke kwa njia ya kawaida ile ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu, kinachotokea ni nini? Anaona kwamba ni bora akaendelea kushiriki kinyume na maumbile. Lakini nimeshapata watu ambao pia psychologically wameathirika kwa kiwango kikubwa sana. Yaani ni wanaume ambao wamezoea kwenda kinyume na maumbile. Ukimwambia aende katika njia ya kawaida ya uke ambao ameiweka Mwenyezi Mungu, inamuia kwake vigumu hata kuweza kusimamisha uume. Wapo wanaume ambao tumeshakutana nao changamoto kama hii, lakini pia wapo wanawake ambao pia wameshazoea kufanywa kinyume na maumbile, na wenyewe pia wamejikuta wanapata changamoto hii pindi anapoingiliwa katika njia ya kawaida, ni kama vile anakuwa hafurahii mapenzi, ama akimaliza kuingiliwa katika njia ya kawaida, basi lazima aingiliwe na kwa nyuma pia. Kwa hiyo teknolojia, sayansi na teknolojia imetufikisha hapa. Hii ni kwa sababu teknolojia imekuwa kubwa sana, picha za ngono zimekuwa ziko wazi zaidi na watu wengi wanajaribu kuhamasika. Lakini changamoto hasa nyingine inayosababisha katika hali kama hii ni baadhi ya wanawake kujikuta maumbile yao yametanuka. Anapopata mtoto labda wa kwanza mpaka kuelekea mtoto wa pili, anajikuta moja kwa moja maumbile yake yametanuka. Kwa hiyo hatoweza kabisa mwisho wa siku kumfurahisha mwanaume. Ina maana pindi mwanaume anapomuingilia sasa, kinachotokea ni nini? Pindi mwanaume anapomuingilia, maana yake ile hali ya kubanwa inakosekana. Mwanaume anapokuwa amemuingilia, kunakuwa kuna ile hali ya kukwerekweta, yaani maana habani kama inavyotakiwa, hali ambayo mwisho wa siku kadri mwanaume anapokuwa anashindwa kukosa msisimko, mwanamke anapokuwa anashindwa, mwanaume anapokuwa anashindwa kukosa msisimko ule wa kutosha, hata ile hamasa ya kuweza kufika kileleni kwake inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanaume huyu anaona bora arudi akaendelea kushiriki mchezo ule wa kinyume na maumbile, aidha na mwanamke mwingine ambaye tofauti hata na mke wake, kwa sababu wanawake wengi wako kwenye ndoa, baadhi yao wanakuwa na misimamo. Japokuwa nimeshapata kesi baadhi ya wanaume pia ambao wako kwenye ndoa, lakini wanamlazimisha mwanamke ili waweze kujaribu mchezo wa kinyume na kwamba naomba amuingilie mke wake kinyume na maumbile. Hii ni kwa nini? Kwa sababu amekosa ile hali ya msuguano katika uke. Sasa Dr. J ninatoa tiba hii kwa wanawake wote ambao wana changamoto kama hii. Tiba hii sio dawa kwamba utaweka katika uke wako, hapana. Tiba hii ni ya kienyeji na inahusisha vyakula pamoja na matunda na mazoezi ya kitaalamu. Kwa hiyo kama unataka niweze kukusaidia tiba hii, gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Utanipigia, tutaongea, nitakupa ushauri wa kitaalamu, lakini pia baada ya kukupa ushauri wa kitaalamu nitakutumia video maalum pia kwa ajili ya mazoezi ambayo yanaweza kusaidia kurudisha muscles za pelvis, muscles zako ambazo zimelegea, kwa sababu swala la uke kutanuka yale inahusisha na swala la misuli ambayo iko katika mfumo wako wa uzazi. Kwa hiyo mwanamke, tunaenda kudili na misuli. Unapoambiwa kwamba weka limao, si weka dawa fulani katika uke wako, usikubali. Dawa ama kemikali aina yoyote unapoiweka huko chini, maana yake kinachotokea nini? Na kwenda kuua bakteria wale ambao wanalinda uke wako. Na ndio maana leo hii tumejikuta wanawake wengi sana ambao wanapata shida ya harufu mbaya ukeni, wanapata shida ya kushindwa kujiamini pia wakati wa kushiriki tendo kutokana na harufu mbaya Sana ambayo anayotoa huko chini. Wengine wakasema dokta, sijui nimelogwa, yani hata nitumie nifanyaje? Kwa hiyo ni moja ya vitu pia ambavyo vinatokea katika jamii yetu ya Tanzania na hata kwa wenzetu huko nje. Hili ni janga ambalo ni kubwa kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu hasa ya shida hasa kwamba kwa nini wanaume wengi wanapendelea kinyume na maumbile. Kwa hiyo mwanamke ambaye una changamoto kama hii, naomba unipigie simu kupitia namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Kama yuko nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255-765-493-645. Naitwa Dr. J, karibu katika channel hii. Kama ndio mara yako ya kwanza, naomba ukaweze kusubscribe hapo chini ama ukaweze kujisajili ili pindi nitakapoweka video zingine pia usiweze kuzikosa. Nikutakie siku njema and may God bless you.